Naam, fungua nami katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura yake ni ya 17, tuanzie pale mstari wake wa kwanza. 1Chronicles chapter 17 from verse 1. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 17 kuanzia mstari wake wa kwanza. Biblia yangu inasema hivi: wakati mfalme Daudi alipokuwa akikaa katika ikulu, siku moja alimuita nabii Nathan na akamwambia, hebu tazama, mimi ninakaa kwenye nyumba nzuri iliyojengwa kwa mwerezi, lakini sanduku la agano la Mwenyezi Mungu linakaa hemani. Nathani akamwambia Daudi, fanya chochote unachofikiria moyoni mwako, kwa kuwa Mungu yu pamoja nawe. Lakini usiku ule ule neno la Mwenyezi Mungu limjia Nathani kusema, nenda ukamwambia mtumishi wangu Daudi, Mwenyezi Mungu anasema hivi, wewe hutanijengea nyumba ya kukaa. Tangu wakati ule nilipowaongoza watu wa Israeli kutoka Misri mpaka hivi leo sijaishi kwenye nyumba. Nimekuwa nikihama toka hema hadi hema na toka makao hadi makao mengine. Unapata kuendelea pale, lakini natilia mkazo zaidi katika mstari wake wa 4. Mstari wake wa 4 Biblia inasema kwamba nenda umwambie, ni ujumbe ambao alitumiwa Daudi, na anasema kwamba mtumishi wangu. Enda mwambie nani? Mtumishi wangu Daudi. Kumaanisha kwamba si kwamba amemkataa, anamwambia kwamba mwambie mtumishi, yeye ni mtumishi wangu bado, lakini mwambie hata nijengea. And of course ukinaposoma hadithi hiyo unapata kutambua kwamba alikuwa amesema Daudi hatamjengea. Kwa nini? Kwa sababu Daudi alikuwa na damu nyingi mkononi mwake, kulikuwa na mambo mengi tu, na akaona kwamba haitafaa Daudi kumjengea nyumba, na vile vile pia akampa Daudi ahadi nyingine. Akamwambia kwamba Daudi, kile ambacho kinafanyika ni kwamba wewe kwa nyumba yako kutakuwa na uzao wa mfalme, uzao wa kiongozi, uzao wa mtu wa kipekee. Kwa hivyo kwa lineage yako, lakini kwa sasa hutanijengea. Na labda kwa njia moja au nyingine, labda ningalisikia, angalikuwa labda mimi mwanzoni napoambiwa kwamba hutanijengea, ningalishtuka nishindwe, kwa nini Mungu nisikujengee? Mbona? Maana nimejitolea na hisi kwamba nikifanya hivi basi nitakuwa nimetimilika, nimetumika inavyofaa. Lakini Daudi naye akajua kuna kitu kimoja ambacho, siri moja ambayo Daudi alikuwa nayo. Alijua kwamba Mungu akitenda lolote ana kusudi. Mungu ana makusudi. Mungu hakukataa tu Daudi amemkasirikia, maana anaposamehe anasamehe na kusahau, lakini alikataa kwa sababu tu ya damu ambayo ilikuwa imejaa mkononi mwake. Na vile vile pia akampatia mandate nyingine. Baada ya Daudi kubali, hakuwa na siasa kuhusu, na Mungu akampa mandate nyingine kwamba yeye ndiye kwa uzao wake kutatokea mfalme, kutatokea yule ambaye ni wa kipekee, Mwokozi wa ulimwengu. Na katika kusema hayo, mpendwa msikilizaji, naanza kuangalia katika maisha yetu, wakati ambapo tutafika mahali ambapo tuna maswali mengi tu na kuna vitu ambavyo vyafanyika mpaka twashindwa, kwa nini Mungu, kwa nini hivi, kwa nini vile. Juzi tulikuwa tunaongea kuhusiana na maswali ambayo wakati huwa tunajiuliza, lakini kwa leo basi ningependa nikujuze hivi kwamba mojawapo wa jibu la maswali hayo ni kwamba Mungu anatenda lolote kwa kusudi. Mungu hutenda kwa makusudi yake. Alimzuia Daudi si kwa kuzuia tu, lakini alikataa Daudi amjengee nyumba akiwa na kusudi fulani, lakini mwishowe kila alichompatia, nafikiria kwa mawazo yangu, labda tu kumjengea nyumba ambayo ingesavu watu wachache pale, wale ambao wangeenda kuhudumia pale, si vibaya, ni vizuri sana. Lakini ama ingewekwa agano la Mungu na kadhalika, ingewekwa pale, si vibaya. Lakini comparing hiyo na kuzaa mwokozi wa ulimwengu, so ni kana kwamba unaweza dhani kwamba alimnyang'anya mandate fulani ambayo ilikuwa anataka kufanya, lakini akampa jukumu kubwa zaidi, akampa kitu ambacho ni kuu zaidi. Maana mpaka unasikia wengine wanasema, mwana wa Daudi ni rehemu, kwa sababu ilijulikana kwamba ni wa familia ya Daudi. Usikia anasema mwana wa Daudi ni rehemu kwa sababu ni hiyo familia. Kwa hivyo wakati mwingine Mungu anaweza akaruhusu kitu fulani ama akakuzuia na kitu fulani, si kwa sababu anakuchukia, si kwa sababu hakupendi, lakini kwa sababu anataka kupatia kingine kikubwa zaidi. Ukizungumza na wanandoa utasikia mtu anasema, hai, nilikuwa kwa uchumba wa kwanza, nikawa kwa uchumba wa pili na la haikuwaka.
Na nikashindwa, Mungu mbona ukaniruhusu hivi? You know, at times Mungu anaruhusu upitie katika huo uchumba. Kuna kitu anataka ujifunze ndani, lakini huyo si mkeo, huyo si mmeo. Unakaa pale, unafika mahali unapenda mtu ambaye hakupendi. Yaani hakupendi tu. Unakumbuka kwenye Biblia kuna nabii mmoja aliamrishwa kwamba akapate kuoa kahaba. Kahaba ambaye jamaa anaenda anamtoa kwa vilabu kule, anamrudisha nyumbani. Kahaba anatoka anapotea tena. Jamaa anamtafuta, anapotea tena. Unajua kuna kitu jamaa alijifunza mara akajua kwamba kweli Mungu wetu anatuvumilia mara nyingi. Wakati ambapo tutafika mahali tunakataa kuenenda kwa njia zake, tunamkataa, unapata kwamba bado anatupenda tu, maana huyo ni Mungu. Kwa hivyo kwa mambo mengi tu unapata kwamba Mungu anatujali. Kwa hivyo kuna kitu huwa akiruhusu pitia experience fulani ama hali fulani, kuna kitu fulani ambacho Mungu anatamani uige, anatamani ujifunze kutokana na hali hiyo. Na usipojifunza kuna uwezekano mtihani ukarudia, ukarewind class. Lakini kile ambacho anamaanisha pale ni kwamba Mungu huruhusu, aliruhusu wale wapitie kwa uchumba kadhaa. Unapitia mahali unapata mtu akupendi. Kwa hivyo ukipata yule anakupenda, you will appreciate that love. Huenda labda ungepata tu mara ya kwanza, unge appreciate upendo huo. Kwa hivyo Mungu anafanya upate ukose vitu fulani. Wengine wetu labda tukikosa hivyo ndio tunajifunza kuomba. We become, tunakuwa na ile muscles ya kuomba kwa sababu ya ukosefu. Jangwa ni nzuri. Wale wana wa Israeli ilibidi wapitie jangwani ndio wasahau miungu ya kule walikokuwa. Waende kule wajue kuna Mungu mmoja muumba mbingu na nchi. La sivyo angefika mahali wakikosa chakula, wanasema kuna Mungu wa chakula. Mvua ikikosa kunyesha, kuna Mungu wa mvua. Kuna hivyo walikuwa wanajua kule Egypt kulikuwa na kuna miungu mingi sana. Lakini Mungu alikusudia ili wajifunze wakapitia jangwani. Kwa hivyo kila ambacho unapitia asubuhi ya leo, Mungu anakusudi. Daudi alikuwa mjengee Mungu nyumba, lakini akakatazwa. Lakini mwisho wake kila alichopewa kilikuwa kikuu kuliko kila ambacho alikatazwa. Nawe pia huenda kuna kitu ambacho labda umekosa, kuna wadhifa fulani ambao umekosa, lakini Mungu ana mpango mzuri nawe. Kuna kitu kikubwa ambacho anakuwazia, anakupangia. Usikate tamaa. Usifike mahali ukaona amekuacha, usifike mahali ukaona amekutenga, lakini anakuwazia mema. There is something better. There is something, better than what you have, better than what you lost, ambayo Mungu anaenda kukupa. Usikate tamaa. Mungu wetu ni mwaminifu katika hali zote. He will never fail you. He will never fail us. Kwa hivyo kukata tamaa kwako is not optional. Haipo. Kwa hivyo is not among the options that you are supposed to pick. No, haipo katika options zako. Kwa hivyo Mungu akusaidie, Mungu atuwezeshe katika yote, tupate kujua kwamba hapa ni Mungu. Of course, wakati mwingine unaweza ukazuia kitu kwa sababu ya upingamizi wa kishetani, kwa sababu ya mazingaumbo yake tu, lakini ni vyema tupate kutambua kama ni Mungu, jue kwamba ni Mungu, kuwa na amani yako, usikate tamaa, endelea na safari. Na kama si Mungu, hey, turuhusu Bwana wa vita atupiganie, maana vita si vyetu bali ni vyake. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako asubuhi ya leo. Naomba kwamba Mfalme tuongoze katika yote, tusaidie ili tukutazamie katika hali zote, na Mungu zaidi ya yote tupe ushindi katika kila jambo, maana ni wewe tu. Kama si wewe Yesu, hatungalikuwa tulivyo. Tuongoze Mfalme, maana pasipo wewe hatuwezi jambo lolote. Maana ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Mungu akutende wema. Kumbuka kusubscribe kwa hii channel. Mungu akutende wema zaidi, na katika yote kuna kitu kizuri zaidi kinakujia kuliko kile umepoteza. Usikate tamaa. Subscribe hapo chini tu kuna neno subscribe, click kwa hiyo subscribe, alafu ufinye ka bell button ili tuzidi kwa marafiki pale kwenye YouTube, na nikiupload chochote uweze kuona na kitakuwa cha baraka kwako. Na feel free pia unaweza ukashare, copy the link, share ili iwe ya baraka kwa wenzako pia kwenye mtandao. Mungu akutende wema. Please remember to subscribe. God bless you.